Kimsingi mechi ilikuwa ni dabi, sio? Kwa hiyo kama mechi ni dabi ina approach zake. Yaani mchezo mkubwa una approach. Na ndio maana hata mimi niliweza kuambia siku zilizopita mashabiki wa Yanga kwamba mechi iliyopita sisi tumecheza na Geita Gold nyumbani, tulikuwa tumetoa draw, sio? Lakini niliwaambia hii mechi ya dabi na approach yake, na hii mechi ilikuwa ina vitu vingi sana. Miongoni mwa vitu ambavyo vilivyokuwepo katika mchezo huu ni kama vikuu vitatu. Kwanza, huu mchezo ulikuwa ni mchezo wa kisasi. Naposema mchezo wa kisasi kwa sababu msimu uliopita sisi tulipoteza mechi zote mbili, home na away. Lakini pia mechi saba za mwisho kati ya Yanga na Azam FC kulikuwa hakuna mbabe. Kwa hiyo Yanga walishinda mara tatu na Azam FC tulishinda mara tatu na kutoa draw moja, sio? Lakini kitu kingine, Yanga kabla mchezo wa leo walicheza mechi 38 bila kupoteza. Na sisi msimu wa 2000 kuanzia 2012 mpaka 2014 tulicheza mechi 38 za ligi kuu bila kupoteza, sio? Kwa hiyo hii tulikuwa tunaenda kuvunja mwiko ili kuangalia kwamba nani asiweze kuongoza ndani katika michezo hiyo 38 bila kupoteza. Lakini Yanga wamewini, wamecheza mchezo wao 39 leo hawajapoteza, wametoa draw. Kwa hiyo kwa matokeo ya dabi kupata pointi moja ukiwa away unashukuru, lakini kimsingi sisi hatukulizika na pointi moja. Tulikuwa tunahitaji pointi tatu kwa sababu mchezo tulidominate na tulikuwa na uwezo wa kupata hizo pointi tatu.
Naam bwana, sasa mimi nataka uongee mbele ya wananchi wanakusikia hapa. Sasa tunaweza kusema Azam, ukiwa kama shabiki wa Azam, unaona kikosi chako sasa hivi unaiweza Young Africans?
Sio kuiweza sasa hivi. Sisi tuna kikosi kizuri. Sisi tumesajili wachezaji wazuri na niliwaambia kwamba sisi tumefanya usajili na msimu huu tunahitaji ubingwa, ligi kuu, kombe la FA na shirikisho, tufike mbali na naamini tutafika huko. Lakini kikubwa zaidi hii ni ligi, sio? Kwa kila klabu inasajili kwa ajili ya competition. Kwa hiyo kimpira sisi tumecheza na Yanga na Yanga bado wana mechi nyingi na sisi tuna mechi nyingi. Kwa hiyo tutatarajia mechi nyingi zaidi ambazo zitakuwa mzuri, lakini kikubwa tabu bado iko pale pale. Yanga bado sisi tabu yao hatujamaliza. Sisi bado hatujamaliza.
Kutoka Yanga wachezaji gani walikuwa wanakupa wasiwasi ndani ya dakika 90?
Of course wachezaji wa Yanga si wabaya, sio? Unajua ifike hatua tusizungumze unazi, tuzungumze soka. Sisi tumesajili na wachezaji wazuri, Yanga wamesajiliwa na wachezaji wazuri, lakini mtaa wa pili, oh, hali ngumu. Lakini ukiangalia Faisali, wanajua lete mzungu.
Mtaa upi?
Kwa hiyo ukiangalia Faisali sio ni mchezaji mzuri. Hiyo haina hiyo, yani haipingiki. Amekuwa kwenye form zaidi ya misimu minne, yuko kwenye piki. Kwa hiyo nilitegemea kile kitu alichokifanya leo, nilitegemea iko kitu. Lakini sikutegemea ashinde goli mbili, yani ashinde goli zaidi ya moja. Ila nilitegemea atachachafya ule mchezo. Kwa hiyo Yanga wana wachezaji wazuri.